Hii ni Planet Bongo Live, washikaji zangu, sijui unasikiza kiwa wapi. We have BILLNASS Nenga Mafioso. Waambie washikaji zako kwamba BILLNASS tuko naye huko, tunatamba naye. Sijui nyinyi mko na nani huko washikaji zangu. Mwambie mwanao sasa hivi save energy yake. Kama unataka kujua chochote kuhusu BILLNASS, niandikie kupitia 0683 80 29 66, then nitakuja kupita nayo. Februari binti Omari yuko hapa, Msafi ni Moko niko hapa, Professional DJ Dea huyu hapa, Nenga Keba na Ba tuko naye hapa washikaji zangu. Tulia dakika 0 washikaji zangu, kula chuma za Nenga, afu tukirudi tuna mastori naye mengi sana washikaji zangu. Sijui mnanielewa vizuri ambao tumetoka chafu pose, kwa sababu maneno pia kitu simple. Iwe unaisikiza wapi? Tupo live kwenye YouTube East Africa Radio. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you to the one and only msanii bora wa hip hop 2022 2023, Kebana Ba Nenga BILLNASS Mafioso.
Yeah.
Bana vipi?
Poa, ni aje?
Tuko vizuri?
Mungu ni mwema ndugu yangu, si upande wako kabisa.
Kitu na box.
Yeah.
It's been a minute by the way, kitambo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa hivi pipa limekuwa jingi kakaangu, hatuonani kabisa Tanzania.
Tupo, lakini ndio hivyo, mapambano, si unajua?
Si ndio?
Yeah.
Sasa kabla hatujaanza kupiga story mingi, kwanza mimi nataka washikaji zangu wajue AKA zako zinamaanisha nini. Kuna Mafioso. Mafioso maana yake nini?
Mafioso ni, unajua mtu akwambia yule mafia. Mafia it's a crew. Kwa hiyo member wa mafia anakuwa ni mafioso. Yeah. Mtu mbadi.
Watu wabaya.
Yeah.
Afu Nenga.
Kibanaba. Ah, Nenga.
Nenga imetokana na BILLNASS. Ilikuwa BILLNASS, TID akaibadilisha akaita Bill Nenga. Kwa hiyo Bill Nenga, Bill Nenga ikabaki Nenga peke yake. Lakini imetokana tu BILLNASS kwa sababu Kinondoni tulikuwa na ile Muba, Mubenga, umeona Albert, Albenga, umeona kwa BILLNASS, Bill Nenga ilikuwa.
Zile nganga. Afu Keba na Ba
Kebana Bite ni Kebana Bastrata, watoto wa mtaani, the son of the street. Hiyo ya wanaitumia Kabulu sana sana.
South Africa sana.
South Africa. Ukiangalia majina yako pia yametokana na hizi gang gang hizi afu za kiroho mbaya roho mbaya sana. Unajua hizo empire unazozitaja hizo ni territory fulani hivi ndo wanakuwa na namba zao ndo kina 26 na wengine wao. Wewe kwa nini wewe ulipendeza kitu gani kwanza kuzitumia, mfano hiyo Keba na Ba, mfano hiyo Mafioso?
Harakati zetu unajua wakati mwingine vitu ambavyo tumepitia, tumefanya, kwa sababu mimi Kinondoni nimekulia mtaa wa Brazil pale.
Sure.
Kwa mtu ambaye anajua Brazil kumekaa hivyo slum sana, na kuna hizo gang nyingi na vitu vingine vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kutoka yale mazingira ambayo nimekulia na vitu ambavyo tulikuwa tuna picture tunatamani kuvifanya na nini na watu ambao tulikuwa role model wetu, kwa sababu kule hakuna labda kusema kwamba kuna profesa labda utatamani kuwa kama yeye au labda kuna bosi fulani utatamani kuwa kama yeye. Kule kulikuwa kuna wauni tu ambao tunatamani kuwa kama wao, ambao tulikuwa tunawatazama mabrother kina Mchafu Chakoma na watu wengine, umeona, ambao tulikuwa tunaona tunatamani kuwa kama wao, kina 77 Dash, umeona, ya kina Nyandu Tozi, wote ni watu ambao sisi tulikuwa tunawatazama na tunaendelea kuwatazama ya.
Sure. Sure.
Alright. Kati ya hizo AK zako Kebanaba, Nenga, Mafioso, Nandi anaipendelea ipi sana?
Sijai ananiitaga PY yeye, tofauti kabisa, mimi naitwa Kinga.
Anakuita Piwa.
Kachagua njia yake.
PY.
PY.
Yeah.
Ah, PY.
Yenye maana gani?
Maana yake inakuwa nini?
Wakati tunaanza si mahusiano tulikuwa tunaitana, yeye alikuwa anaita PYB, mimi nilikuwa namuita PYG. Mimi ndio nilianza kumuita PYG, yani pretty young girl, umeelewa?
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo naye akaniita pretty young boy. Yeah.
Ah, PYB.
Kwa hiyo yeah.
Ila penzi.
Alright.
Yeah.
Penzi.
Kwa hiyo bado kabaki na zile zile ambazo mlikuwa mnaitana enzi zile mnaanza mahusiano.
Yeah. Yeah.
Si ndivyo?
Alright, that's good.
Ina sound vizuri kabisa mzee wangu. Wewe ni moja ya msanii ambaye ulibahatika kushinda tuzo ya msanii bora wa hip hop kwa mwaka husika huo.
Yeah.
Na ngoma ambayo ulichukulia tuzo ilikuwa ni Maokoto, eh?
Hapana.
Ilikuwa ni Pu ambao umefanya na Jay Melody.
Ni pool. Yeah. Yeah.
Kwenye comment za brothers wengi ambao wanaipenda hip hop na wamekuwa wakishabikia hip hop, waliona kama ni tuzo ambayo imeenda ambako siko, kwa sababu wakikuangalia the way ambavyo muziki wako unaufanya, waona kama Nenga huyu mbona sio hip hop sasa hivi, huyu Nenga na hip hop gani?
Yeah. Yeah.
Yaani Pu inakuwaje eti inampa msanii bora wa hip hop tuzo? Watu wanakuchukulia wewe sasa hivi sio msanii wa hip hop, na wengi wao wanaona kama sasa hivi umeanza kuimba bongo flava fulani, ule hip hop ule haupo kwako kabisa.
Yeah.
Ikanifanya pia nikakumbuka kuna siku Mr. Titach pia aliwahi kupost na kusema kwamba BILLNASS anayemuona sasa hivi sio yule Nenga ambaye anamkumbuka yeye alikuwa akifanya mangoma hayo kipindi hiyo.
Yeah.
Wa sasa hivi ni kama wanamkosea, maproducer wengine wanamkosea, anamtaka amrudishe yule BILLNASS ambaye anamkubali yeye wa kipindi hiyo.
Yeah.
Watu wako wa hip hop wanaona kama umewatenga, mkubwa wa kazi, umehama, haupo kwao sasa hivi.
Kule ambapo hip hop ilianzishwa, ambapo ndo kuna ma-BET na kila kitu. Kama uliona Burna Boy amekuwa nominated kwenye tuzo za hip hop.
Sure.
Sidhani kama kwenye pool nilivyochana kwamba kuna wimbo wa Burna Boy amechana kama hivyo. Kwa hiyo kama wao wenyewe ambao muziki umeanza kwao, unaweza kuona wanavyofanya sasa hivi kina Lil Baby na watu wengine. Kila kitu hakiwezi kubaki pale pale. Ili kitu chochote kikue lazima kuwe na mabadiliko. Ndio maana tulitoka kwenye labda masanturi kaenda kwenye diski, CD, mpaka sasa hivi tuko kwenye maflash na kila kitu. Kwa hiyo hata muziki inakuwa ina transform na kila kitu. Lakini mimi pia sio kitu kikubwa sana. Yani mimi nafanya muziki wangu kwa sababu aim yangu hata siku ya kwanza ninavyoanza muziki ilikuwa kujitafutia, kujikomboa na umaskini. Nimetoka familia duni sana.
Sure.
Kwa hiyo mimi sikuja kufanya muziki labda kwa ajili ya fulani anione mkali au fulani aniweke kwenye category fulani. Nilikuja kufanya muziki nikiwa na ndoto ya kujikomboa kwenye umaskini, kupata unafuata kununua raba tu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu mmoja akisema bwana wewe sio wa kundi letu, haitosema kwamba kama Boomplay na namba na streams milioni 100 basi zitapungua zitakuwa 40 kwa sababu fulani kasema sio kundi lake. Namba zangu nitabaki nazo na kama kuna kiasi nastahili kutengeneza nitatengeneza.
Si ndio?
Utachukua pia kiasi chako.
Kwa hiyo na uzuri tunavyokuwa booked kwenye shows, hauwi booked kama msanii wa category fulani, unakuwa booked tu kama unafanya vizuri, unakuwa unapata nafasi.
Unafanya vizuri.
Kwa hiyo mimi najitahidi kufanya vizuri kadri ninavyoweza. Yeah, hivyo ndo ninachopambana.
Kwa maana wewe haukwaziki hata kidogo au haujali kuhusiana na washikaji zako wanaoona kwamba wewe sio hip hop, na watu wengine wanahisi kabisa hiyo tuzo kustahili kupewa kwa sababu wewe hufanyi hip hop.
Kwa sababu sio target yangu kwa sababu. Yeah, na kuhusiana tuzo, mimi nimeanza kuwa nominated ninapoanza tu muziki nilikuwa nominated kwenye tuzo, na ile tuzo pia ililetaga kelele nyingi.
Si ndio?
Unakumbuka? Kwa hiyo sio vitu ambavyo na aim, kwa sababu hata ukitoka huko ukija kwenye numbers, ukija kwenye nini, ni sehemu ambazo hakuna sehemu mtu atanitoa kwenye wasanii watatu wa category hiyo ambao wenye namba nyingi kokote, ukienda in terms of followers, in terms of kila kitu. Kwa hiyo na hivyo vitu havipungui kwa sababu mtu kasema wewe huko huko.
Si ndio?
Yaani sio kama na followers milioni 6 Instagram, wewe ukisema mimi sio hip hop kesho utakuwa milioni 1.
Basi watashuka.
Si ndio?
Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo sana sana utapunguza namba kwenye hiyo, kwa sababu ikitoka list sasa hivi ya wasanii 10 wa hip hop, kama sitakuwa namba 2 nitakuwa namba 3.
Umeelewa?
Kwa ukiniondoa na namba zangu, make pale mtabaki sasa wengine na namba zenu ambazo mtabaki na, kwa sababu at least hizi namba zangu labda mimi Darasa na Professor na Nay zinatetea pia hiyo category, kwa sababu ndio wasanii ambao mara zote utakuta ndo wana namba nyingi. Na ndio utakuta katika hapo ukimtoa Professor wote si wengine tutakuwa na mara sio hip hop mara sio nini.
Si ndio?
Kwa sababu ukitutoa pale kwamba sisi kuna zile namba labda zitapungua kwetu, lakini katika lile kundi kuna namba zitapungua, kwa sababu kama mimi mpaka wanne pale labda wanne ndo wana milioni 4, afu wanaofuatia wana namba sijui laki ngapi ngapi. Kwa hiyo hizi milioni utazitoa na ndo utaona namna gani unaweza kuifanya watu wako wanaotazama waone unachokizungumza ni sawa au sio sawa.
Si ndio?
Yeah.
Alright. Ni miongoni mwa wasanii ambao mlibahatika sana, yani mwanzoni unaanzaanza game Tanzania na kupokea kwenye industry ukapata bonge moja ya collabo na Aziz kutokea Kenya, ile bonge moja ya kazi.
Yeah.
Lakini pia kuna huku TID akakuchapa bonge moja ya chorus, ni msanii mkubwa, lakini wakati bado tu ndo unaanzaanza watu wakaanza kukufananisha na Godzilla, like vitu kama hizo hapo.
Yes, kabisa.
Nini kilikuwa nyuma yako na ili ya kukufananisha wewe na Godzilla ulikuwa unaichukuliaje back in the days?
La kwanza nitaanza kujibu hiyo kupata collab na Naziz na kufanya collab na TID. TID ni brother, Kinondoni wote tunatokea, lakini alikuwa na ukaribu mzuri na ni familia, kwa sababu yeye na my brother Mchafu ni marafiki sana.
Marafiki yao.
Kwa hiyo ile nidhamu yangu, kwa sababu nilikuwa pale kwa Mchafu nilikuwa sikuingia kama msanii. Nilikuwa ni na deal na issues zingine. Sana sana nilikuwa kama fundi simu, kwa sababu pale walikuwa na deal na electronics. Alafu mimi nilikuwa na deal ndio software zimeanza anza, kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi zao za software na nini nini.
Okay.
Kwa ile nidhamu tu ya kufanya kazi zao, nikawa nakutana na wasanii wengi na nini. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumwambia Mchafu natamani kufanya kazi na TID, na akaona huyu dogo anahitaji kusaidiwa.
Sure.
Kwa hiyo akanisaidia na TID akanipenda kwa moyo, akanibariki naye collab. Kwa ilikuwa hivyo. Kwa ni matokeo ya vitu vingine vinaweza visiwe vya kimuziki, lakini matokeo ya ile nidhamu yangu, kujituma na discipline na nini. Kwa hiyo kila mtu akaona huyu anastahili kusaidiwa. Ukija kwenye kufananishwa na Godzilla, nakumbuka mara ya kwanza niliposikia hiyo story, Ilinivunja moyo kwa sababu ninavyofahamu mimi kwenye muziki, unajua kwa mfano DJ Day anapiga, lakini kuna msanii yeye anampenda.
Yeah.
Kila binadamu, hata wewe unatangaza, kuna wasanii wawili watatu ambao unawapenda. So mimi ndo naanza, unaponifanisha na mtu ambaye tayari ana fans. Maana kama kuna DJ anampenda yeye, hatocheza muziki wangu. Kama kuna presenter anampenda yeye, hatocheza muziki wangu. Yaani kwa ukifananishwa na mtu it's a challenge tofauti na watu wanavyofikiria. Ni challenge kwa sababu kuna sehemu hutopata nafasi kwa sababu kuna watu watakuwa wanampenda huyo mtu.
Yes.
Lakini pia kumbuka huyu mtu ni mkubwa na ameshafanya vitu vingi. Kwa hiyo watu wataweza, mbona huyu atoshei? Unaelewa? Kwa sababu ni kama unakuwa unakupeleka maji marefu na hujui kuogelea labda wakati huo. Ni rahisi kuzama au ndo unajifunza kuogelea. Kwa sababu sijui chochote kuhusu game, ndo naanza nyimbo ya pili tu unakutana na vitu kama hivyo. Lakini nilikuwa namuomba Mungu tu kwamba nitengenezee njia yangu, naamini amenipa nafasi kwenye muziki na nastahili kupata nafasi.
Ndio.
All right.
Umemzungumzia Zila hapa, nimekumbuka kuna time ilikuwa kama ulikuwa unafanya majukumu kidogo ya kuwa karibu na mtoto wa Zila.
Yes.
Bado jambo limekuwa endelevu au mlishiaga kule tu?
No, ni sehemu ya familia yangu, lakini hamna, sio kama kusema kwamba kuna majukumu nafanya hivyo. Ni mtu tu I mean, ni sehemu ya familia ambayo tunajuliana hali, nakumbuka na najua anastahili kuwa karibu na sisi, unaona, na ni mtoto mwenye upendo sana, unaona. Kwa hiyo kwa sababu kumbuka na yuko na mama yake, kwa hiyo siwezi kuwa deep sana, lakini nikipata nafasi huwa namcheki na yeye mwenyewe pia ananikumbuka, ya hivyo tunachekeana.
Yes. Inakuwa na make sense.
Ukaribu huo na natamani kupata hiyo feeling. Though at that time mambo hayo yalivyokuwa yanaendelea, sijajua mlishia kupataga nafasi pia ya kukutana we na Zila labda mkaongea, au yeye reaction yake unajua alikuwa ana react vipi kuhusu wewe?
Zila mimi nimefanya naye mpaka wimbo.
I know.
Kama mwezi mmoja kabla ya kufariki, nilikuwa mtaani kwake pale tukachoma nyama.
Kufariki.
Nilikuwa napenda sana kuchoma nyama kule kwake na alikuwa anaalika watu.
Sure.
Na mimi nimefahamiana naye chuoni. Wakati tuko chuoni yeye ndo alikuwa star wetu pale. Kwa hiyo nilikuwa naenda sana room kwake, baadaye nikahamia room hiyo hiyo ambayo yeye alikuwa anakaa, sababu ilikuwa ni tukienda anatucoach pia masuala ya muziki, anaweka beats pale mnachana nini.
Okay.
Alinipa material mengi sana ya muziki.
Kwa maana yake ilivyokuja kuonekana kama unashindanishwa naye, ilikuwa tayari mshaanza kujuana nyi way back.
Yaani mimi naanza muziki, naenda kurekodi siku ya kwanza, naenda studio, naenda AFM pale, mshikaji ananigongea beat. Namwaga yeye, naambia bwana naenda kufanya kitu hiki. Kabla ya kurekodi nilikuwa nachana kwenye beat ambazo yeye anatupa, umeona.
Da.
Ashanipa mpaka kuna external moja, yani alinipa material yale live show za watu nini. Ni mtu ambaye alikuwa mtu poa sana, yani tukikaa kama hivi akiplay kitu kwenye PC yake, maana mara mwisho alikuwa anapiga mpaka beats. Kwa hiyo alikuwa anagonga beats pale pale hostel, sometimes akiplay kitu kwenye PC yake anakuelezea labda hii bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, kwa sababu ana exposure sana. Kwa hiyo ni mtu wa namna hiyo, na hata alikuwa kama akitoka usiku, of course mimi sikuwahi kutoka naye, lakini alikuwa anapenda kutoka na watu wote ambao wako room pale. Akienda sehemu labda anapewa yeye treatment tofauti na watu wengine, anataka watu wote wapewe treatment ya namna hiyo.
For sure.
Kwa hiyo alikuwa anapendwa sana pale chuo.
Kwa statement hii Nenga, wewe inaonekana somo la Godzilla ulielewa vizuri sana. And that's why kuna namna pengine ulikuwa unataka kuchana kama yeye, watu wakawa wanakufananisha.
Of course.
Kuna namna Godzilla amekuinspire wewe kwenye muziki wako.
Sana, kwa sababu akiwa mimi nimeanza kumpenda Godzilla akiwa hata hajatoa wimbo, na kipindi kile anashindana zile freestyle. Kuna rafiki yangu nilikuwa nasoma naye sekondari, alikuwa anampenda sana Godzilla. Kwa hiyo yeye alikuwa akija anachana, labda kapata kusikia, mimi sijasikia, kwa anakariri zile freestyle za kwenye radio, akija kichana anapenda.